Nilikwenda kwenye kanisa mahara fulani.
Yes.
Nilipofika tu nikatengewa kiti kile cha mbele kabisa, pale karibu na madhabahu, pale karibu kabisa na mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji.
Oh.
Nikakaa pale, kafika ule muda wa utambulisho, nikatambulishwa vizuri tu kwa sababu nilikuwa na kasuti kangu.
Yes.
Wakanitambulisha kwa bashasha. Ilipofika muda wa sadaka, nikawa nimetoa kasadaka fulani kanono, kalikonona, nikasherekewa na makofi kede kede.
Oh.
Kuanzia hiyo siku ya kwanza tu nikapewa na cheo, eti mimi niwe baba au mzee wa kanisa.
What?
Nikakaa nikajiangalia, jamani, mimi nawezaje kuwa mzee wa kanisa?
Oh.
Nikakaa nikaanza kuskuti, nikaenda siku ya pili, kaimini wiki ya pili, nikafika nikasali vizuri, sikwenda na kamkoti, nikaenda na katisheti kangu tu na kajinzi pale. Muda wa sadaka siku hiyo nilifeli sadaka, sikutoa.
Oh.
Hey!
Oh my God.
Wakati ibada inakwenda kuisha, wakagundua ya kwamba sijatoa sadaka.
What?
Nikaitwa kakikao kidogo pale, baba, kulingana na kale kakitengo kakuwa mzee wa kanisa, tunakuondoa kwa sababu na majukumu mengi, utakuwa shemasi.
Oh my God.
Hey! Nakuwa shemasi. Nikajiuliza, mimi ni wakuwa shemasi? Nikasema sio mbaya. Wiki iliyofuata kwa kweli nilikuwa sina hata mia, hata nauli ya kwenda kanisani sikuwa nayo, sikwenda kanisani.
Oh.
Nilipoenda wiki ya nne, we nikatolewa viti vya mbele, nikaambiwa utakaa kule nyuma, unajua kuna wageni wanakuja. Kudadadeki. Hey.
Oh my God.
Inauma kudadeki, inaumiza.